Anapenda sifa ndo kawaida yake, kaa naye karibu uone balaa lake. Oh, anaitwa Nanga huyo, unafiki kitengo chake, umbe ya tabia yake, kuharibia wenzake, hiyo ndo michongo yake. Huyo sasa ndo nanga, haishi vimbwanga, anapenda sifa ndo kawaida yake.
Jay. Jay. Kevo. Kevo. Wewe.
Mwizi! Oh, we madam. Boss, boss.
Kwa hiyo nyie mpaka saa hizi mnalala. Haya mambo yameanza lini na tangu lini? Kwa hiyo watu wanapita huku nje wanaona mmelala na ili godoro lenu ambalo halina hata shuka, mnajisikiaje? Mnajisikia burudani wenyewe. Hebu inukeni, inukeni.
Tuamke.
Si tuliamka sema tukasema ngoja tupumzike kidogo, ndio hii tukapitiwa, ila tulishaamka kabisa. Ili peleke nyuma nyuma.
Wewe, hebu litoe nje, litoe nje. Toa bwana.
Hilo tunalifunika
Ha. Kwa hiyo nyie hebu fanyeni kwamba mimi mmeniachia hii ofisi, alafu mnakuja mnanikuta nimelala hapa na godoro mpaka saa hizi saa 6. Mngejisikiaje?
Kuna mtu alituchelewesha huyu mmoja huyu. Huwa anakunywa bia hii moja moja. Kwa muda wote akasema letee moja moja ndo katuchelewesha.
Mpaka kuna kucha. Yaani anakunywa hivyo mdogo mdogo.
Hebu fanyeni usafi bwana, watu saizi wasije wakajaa.
Haya, mama huyo.
Hem safisheni bwana.
Haya.
Sasa umesikia, tuchukue godoro tupoteze masaa mawili. Alafu tukiamka tunaendelea na shughuli nyingine.
Hebu acha upumbavu wako bwana. Wewe weka meza hapa, tutalala hata kwenye kiti. Wewe vipi?
Unatumiaga? Hmm? Oh, wahudumu. Barmaid. Niongeze kama hili moja.
Oh, umehitaje?
Barmaid.
Wewe kumbe mshamba eh? Nani Barmaid? Wewe huyu anatuhitaje wewe?
Alafu umeona vitu unavyovitumia hivyo haviendani kabisa na uso wako. Mtu mlaini unakaa unakunywa vitu vigumu vigumu, alafu unajiona nani bosi hapo.
Alafu umesikia wewe white wewe? Wewe usijilegeze arabiki wewe.
Sasa nyie ndo wahudumu hapa.
Sasa ushindwa kuita mhudumu mpaka tuite Barmaid.
Yes, ndo wahudumu. Niongezeni moja.
Oa mgee wewe, mimi nikimpa unaweza nikampasulia hata kichwani ile chupa lenyewe.
Niongeze hili moja.
Mshamba.
Sema hivyo bwana, nataka nyingine hii. So unakuwa unaitaita watu tu vitu visivyoeleweka.
Kwa hiyo mwanangu wewe kwa kuwa upo na mtoto wa kike basi unaona kila mtu chuo anaita Barmaid, si ndo maana yake? Ushamba huo. Mimi ningekupasulia kichwani. Mbona watu weupe weupe wanakuwa sijui
Wewe achana naye kwanza, kakaa na mwizi. Sasa unamuona.
mshamba huyo.
Oh, sishaisha hiyo. Si ushanihudumia tayari. Nini sasa shida?
Wewe fanya mambo yako bwana. Ah. Wewe mwanamke si mwizi.
Hey. Eh.
Ah, mjomba.
Eh.
Usikae hapo sasa hiyo.
Ah. Ah. Ah, si. Eh. Yaani umeona hii? Hii Gongo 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 gongo, kwisha kazi. Lebo tu.
Sasa
We nyamaza. Alafu nyinyi tuliongea kitu gani? Kwa hiyo nyinyi tunaongea alafu hampatikaniki kwenye simu, nia yenu nipotee? Nia yenu nipotee? Kwa nini hampatikani?
wewe mjomba huko nani kakuelekeza?
Mimi Boni hiya hiya. Mimi hapa napajua toka mwaka 1900 enzi hizo Manzese pale panaitwa Msufini. Mimi napajua zamani hiyo zamani. Mimi nimewambia tu nataka niende sehemu ambayo daladala zinaisha alafu kuna kuwa na bonde limeporomoka hivi, nikaambia huko Buza kwa Mpalange.
Sasa mjomba, kwanza kuwa mstaarabu. Hiyo ni sehemu ya vinywaji. Hapa ndo unakaa. Njoo kae hapa.
Wewe usinipangie. Kwa mimi kufika leo kwenu na leo leo mnaanza kunipangia masharti namna gani ya kuishi. Mnaanza kunielekeza mimi namna gani ya kuishi, kwamba ninavyoishi naishi vibaya. Nishai kuwapangia chochote nyinyi? Nishai kuwakosea sehemu yoyote? Si ndio nyinyi mkaiba hela yangu ya naniu ya mbegu, mkafanya nauli, mmekuja mjini, mnaponda raha na wenda wazimu hao wanatumia hela zenu bure bila mimi kujua. Mnalewa na watu baki bila mimi kujua. Nyie mna akili sawa sawa?
Sasa mjomba, mjini sio kwamba kila mtu anakuja mjini huku basi maisha ni mazuri. Sio huku tumekuja kupambana ujue mjomba.
Na mimi nimekuja kuwa join hiyo vita yenu ya mapambano, na mimi napambana.
Sasa unapambanaje wakati si bado tunapambana mjomba?
Na hiyo inakuwa kidole kimoja kivunji chawa. Vidole vitatu tunamvunja chawa, tunamsaga chawa, tunamgaragaza chawa. Mimi niko kwa ajili yenu, na vita yoyote, safari bila wazee haiendi. Vita yoyote inahitaji makomando.
Yaani mjomba wewe umekurupuka. Yaani hukutakiwa kabisa kukurupuka, wewe umekurupuka.
Sija kurupuka. Sikilize, ningesema nije kwa maandalizi, mngeandaa maandalizi makubwa, lakini sio nimekuja nimekuta omba omba.
Kaa hapa, kaa hapa. Kaa.
Sitaki, msinipangie.
Kaa hapa bwana.
Nataka ni vitu vyangu. Vitu vyangu. Mmeona sasa nyinyi? Hata kwenye upande wa wanawake nyinyi mmeniangalia mimi. Sasa mchukueni huyu, chukueni na begi langu, pelekeni kwenye chumba changu. Leo nataka kusingwa. Nisingwe.
Chumba gani sasa? Chumba unajua sisi tunalala wapi?
Napolala nyinyi ndio nitalala mimi, au basi angalieni chumba mlichokiandaa cha wageni. Nitatumia na huyu binti leo wa kienyeji. Alafu kesho nitamfukuza yoyote kati yenu.
Hivyo mjomba wewe unajua sisi tunalala wapi? Eh? Au wewe unakurupuka tu?
Kesho nitamfukuza yoyote kati yenu, chumba chake ndo nitatumia mimi. Mpelekeni huku kwa kienyeji jamani, nataka kusingwa. Yaani hapo mbona hawaelewi? Mimi kuna kitu nazungumza hapa.
Mjomba hiyo. Sasa hiyo.
Oa. Ila raundi ya pili uje. Mara kwanza kakata pigi ya kwanza nimemwangalia.
Wewe muangalie nani?
Ila raundi ya pili anakata tena au sio? Oa mimi nakuwa silipi.
Wewe anasema nini huyu? Pumbavu anatumia
Kevo. Ah, nimewachoka sasa. Yaani mshanichosha. Yaani tokeni, tokeni. Yaani na kuanzia leo sitaki mtu yoyote nimuone hapa na kazi sitaki mfanye. Kwa sababu mnaniharibia wateja wangu.
Kevo. Kwani nani?
Huyu ndo bosi. Wewe unafikiri sisi tunalala wapi mjomba? Au unakurupuka tu kuongea ongea? Ushaharibu huko sasa.
Kwani nyinyi mnafanya kazi gani? Nyinyi mnafanya kazi gani?
Si ndio kazi tunaifanya wewe, umeona umekutukuta na wateja hapa.
Alafu madam
Nyinyi mabamedi.
Ah, sio Bamedi bwana, acha hizo kauli bwana.
Mjomba bwana, mwache hizo kauli bwana.
Nani bwana?
Si mnauza pombe?
Madam. Sasa unatuitaje sisi hivi?
Madam.
Yaani ipo hivi. Amepiga pegi hizo mbili. Kuoka changanyikiwa. Huyu akipata maji ya baridi anakuwa sawa. Si tunadili naye huyu mjomba wetu.
Aha, kwa hiyo nyie mnamwona huyu akilewa ndo anakuwa hivi, ndo awe anakunywa bia za watu. Kwa nini msingemnunulia nyie bia zenu afu anywe ndo aanze kuchanganyikiwa? Kwa hiyo ananifukuzia wateja wangu, nyie mnaona sawa, si ndio? Nimesemaje sitaki kumuona yoyote. Kevoje, sitaki kumuona yoyote. Na mjomba wenu tokeni nje. Kaka samahani, samahani, usiondoke na kuomba.
Arudisha tu.
Samahani.
Tuondoke baby.
Samahani, samahani.
Ah, toka, toka kama hutaki toka bana, usisumbue watu. Toka. Wacha toka.
Wewe! Ah, kasusa nini? Unanifukuzia wateja wangu ili iweje? Hebu tokeni, sitaki kuwaona. Tokeni! Toka, toka, toka.
Tokeni, mnafukuzwa, tokeni jamani, toka.
Mjomba tuondoke, tuondoke.
Tokeni wote. Sasa hawa washaondoka, gozigozi imeondoka, tumebakia wenyewe. Na mimi usinione hivi, mimi ni mtu ambaye na caring na handling na pia ni listening. Yaani vyovyote unavyotaka naweza, slow slow, puta puta, yaani usiniangalie hivi bodi la nje hivi, mimi nanyumbulika.
Haya, we mtu mzima kisoda, umetoka kijijini huko unaanza kukurupukia watu na kurupukia bia za watu ili iweje? Wewe na wale si ndio wale wale?
Aya, toka nawe, sitaki kukuona. Toka nje.
Haya yanazungumzika.
Toka, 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 toka.
Jamani.
Mwache.
Jose!
Nanga ni mtu fulani, yeye na vitu vyake hawaendani. Nanga ni mtu fulani mwenye vibweka vingi vingi jamani, nongwa hukuda ndo zake, walibia madili wenzake, anapenda sifa ndo kawaida yake.